Taasisi ya Uongozi, yani Uongozi Institute, ilianzishwa na serikali ya awamu ya 4 mwaka 2010 kwa kuzingatia na kwa kuipa uzito dhana nzima ya uongozi. Taasisi ya Uongozi ulifadhiliwa na serikali za Tanzania na Ufini baada ya mkutano kuhusu utandawazi na demokrasia uliofanyika mjini Helsinki, Ufini, na kuandaliwa kwa pamoja na nchi hizi mbili. Taasisi hii iko chini ya ofisi ya Rais. Lengo kuu ya taasisi ya uongozi imejikita kwenye kuimarisha uwezo wa uongozi na viongozi nchini.
Tunazungumzia viongozi na hati iliyoianzisha imetaja wazi kwa upande wa serikali tunazungumzia viongozi ambao ni kuanzia wakurugenzi na kuendelea. Kwa upande wa viongozi wengine wa kisiasa, kwa upande wa viongozi wengine wa kimahakama tunazungumzia viongozi waandamizi. Lakini pia huko baadaye tunategemea kuextend kwenda kwa viongozi wa private sector na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Tokea mwanzo, taasisi ya uongozi imetumia umakini na ushauri wa hali ya juu ili kuhakikisha kuwa programu za taasisi zinaendeshwa kwa ubora wa hali ya juu na viwango vya kimataifa.
Wakati tunatengeneza programu zetu tunahakikisha kwamba tunapata mawazo ya wadau mbalimbali. Kwa mfano tulipoanza kutengeneza hizi programu zetu mwaka 2010 tulihakikisha kwamba tumeleta wadau wa Tanzania, wanasiasa, watendaji wa serikalini, watendaji wa private sector, watendaji wa taasisi zisizo za serikali, vijana wote wale ambao kusema kweli wanapata huduma kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanaelewa mapungufu yaliyopo kwa viongozi wetu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo mapungufu, basi tukatengeneza programu ambazo zinajaribu kuziba mapengo ya yale mapungufu. Kwa hiyo na sio tu ndani ya nchi, lakini hata wadau wengine ambao ni nje ya nchi walikuja wakashirikiana, kwa sababu wakati mwingine kwanza tuna taasisi yetu ni ya Kiafrika.
Serikali imetenga ekari 490 kwa ajili ya ujenzi wa taasisi ya uongozi katika kijiji cha Kondo, kilomita chache kusini mwa mji wa Bagamoyo. Mpango kabambe wa matumizi ya ardhi katika eneo hili umekamilika. Shughuli za ujenzi wa miundombinu ya umeme, barabara na maji kutoka barabara kuu mpaka eneo zimeanza, na shughuli za kuweka mipaka na kugawa maeneo ya ujenzi pia imekamilika. Mipango yote ya ujenzi wa majengo ya utawala yatakamilishwa mwaka 2015. Hata hivyo, tukiangalia shughuli za taasisi ya uongozi, tunaweza kuona kuwa imejikita kwenye kuunda mfumo au utaratibu wa mafunzo yanayoangalia kwa ujumla wake maendeleo na ujuzi endelevu kuhusu uongozi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia mahitaji yaliyopo nchini kwa viongozi wa ngazi zote. Shughuli kubwa ni kuimarisha uwezo wa viongozi, na hasa kinachofanyika ni kutengeneza programu ambapo uongozi unajengwa kwa mambo mengi zaidi ya elimu ya darasani. Viongozi wetu wengi hapa nchini wana elimu inayokidhi mahitaji ya uongozi kwa upande wa elimu ya kawaida. Hivyo taasisi ya uongozi haijalenga kutoa elimu ya kawaida ya darasani, bali hutoa mafunzo, hususan mafunzo ya muda mfupi ambayo si sehemu ya mitaala rasmi. Pia yapo mafunzo au matukio yanayolenga kuwakutanisha viongozi na wenzao wa nje ya nchi au wenye uzoefu mkubwa ili kuwapa fursa ya kubadilishana mawazo. Pia shughuli zingine za taasisi ya uongozi ni kufanya utafiti na kutoa fursa kwa viongozi kupata matokeo ya tafiti hizi kwa matumizi katika kazi zao za kila siku. Mpaka hivi sasa taasisi ya uongozi imetoa mafunzo kwa takriban viongozi 586 wa serikali wa ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoka serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika na idara za serikali.
Viongozi waandamizi wa serikali wamepewa mafunzo ambayo yameweza kuwapatia ujuzi, nyenzo na ufahamu kuhusu taratibu bora, yani best practice, katika maeneo mbalimbali ya uongozi ili kuhakikisha kuwa kuna ufanisi katika menejimenti ya utumishi wa umma. Hii ni pamoja na mawasiliano, uandishi, maadili, uadilifu na uwajibikaji, usimamizi wa kampuni, mpango mkakati na menejimenti, utendaji wa mabadiliko na menejimenti ya mabadiliko. Kwa kuzingatia umuhimu wa serikali za mitaa katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi pamoja na utoaji wao wa huduma kwa jamii, Taasisi ya Uongozi imechukua hatua za makusudi kuboresha uwezo wa serikali za mitaa. Kwa ujumla, wakurugenzi watendaji 24 wa wilaya wamepewa mafunzo katika menejimenti na mpango mkakati. Lengo ni kuanzisha mafunzo haya katika mikoa yote hapa nchini. Pia makatibu watendaji 53 wa wilaya wamepewa mafunzo katika menejimenti yanayolenga matokeo, yaani results based management. Hadi kufikia Novemba mwaka 2013, lengo ni kuhakikisha kila katibu mtendaji wa wilaya anapitia mafunzo haya. Aidha, Taasisi ya Uongozi ilitayarisha mafunzo ya kutafakari na kuchukua hatua, yaani Leadership Reflection and Transformative Action, kwa viongozi 30 wa mkoa wa Kilimanjaro. Taasisi ya Uongozi pia inawakutanisha viongozi kwenye mijadala inayojumuisha maafisa waandamizi kutoka serikalini, sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kujadili masuala mbalimbali kuhusu uongozi na maendeleo endelevu. Kupitia mijadala hii, viongozi hawa wanapewa fursa ya kubadilishana mawazo na uzoefu. Mpaka sasa zaidi ya viongozi 700 wameweza kushiriki katika majadiliano tofauti yahusuyo mada mbalimbali. Katika mkutano wa faragha, yani retreat, ulioandaliwa na Taasisi ya Uongozi, makatibu wakuu na makatibu wa tawala wa mikoa walikutanishwa ili kujadili changamoto za kuongoza mabadiliko. Mikutano hii imeweza kuwahusisha wataalam wa ndani na nje ya nchi ambao wamebadilishana ujuzi na uzoefu na viongozi wetu. Taasisi ya Uongozi pia huandaa vipindi viwili vya televisheni kwa lengo la kusambaza ujuzi wa wataalam na watu maarufu. Kwa sasa taasisi imefanikiwa kufanya mahojiano na marais 7 waliomaliza muda wao, yani marais wastaafu wa Tanzania, Ghana, Afrika Kusini, Namibia, Ufini, Ireland na Norway katika kipindi cha Meet the Leader kilichoanzishwa mwaka 2012. Wataalam 10 wa kimataifa wamehojiwa kupitia mfululizo wa kipindi maalum kuhusu maendeleo endelevu kiitwacho In Focus. Taasisi ya Uongozi pia inaratibu jukwaa la uchumi wa kijani, Green Growth Platform, linalolenga kuongeza ufahamu wa viongozi kuhusu mada mbalimbali zinazohusu maendeleo endelevu. Mlezi wa jukwaa hili ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal. Jukwaa hili lilianzishwa mkoani Iringa mwaka 2012 na tukio lilikusanya washiriki 130 wakiwemo wanasiasa, watendaji na maafisa waandamizi, wawakilishi wa vikundi vyenye maslahi maalum, viongozi wa mashirika yasiyo kiserikali, wawakilishi kutoka sekta za sayansi na sanaa, vyombo vya habari na viongozi wengine muhimu. Na taasisi ya uongozi unavyozidi kukua ndivyo inavyozidi kuongeza juhudi zake katika kuimarisha uwezo wa viongozi.
Tunataka chombo programu zake zinakidhi hadhi ya kimataifa na ni ya kiushindani. Lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba taasisi ya uongozi inafika mahali ambapo viongozi wanaiona hii taasisi kama mdau rafiki, kama chombo wakihitaji msaada wowote wanakuja wanaupata. Wakitaka kushirikiana na viongozi wenzao wa nchi mbalimbali wanakuja. Wakitaka kupata maarifa kuhusu sehemu fulani fulani, maeneo fulani, wanakuja. Wakitaka kuzungumza kuhusu masuala fulani katika kongamano wanakuja, wakitaka mafunzo, kitu kama hicho. Na tunadhani pia kwamba wakati huo kwa Afrika nzima yeyote anayetaka kupata maarifa Kujifunza kuhusu uongozi Afrika. Inakuwa kama ni reference center au wakitaka kurejea chochote kile kuhusu uongozi Afrika, hapa ndio penyewe. Kwa hiyo wanasema hii ni taasisi ya ubora wa hali ya juu. Hilo ndio lengo letu, na tunategemea kwamba miaka michache ijayo tutakuwa tumefika huko.
Kama sehemu ya mipango yake ya baadaye, taasisi ya uongozi imelenga kutoa mafunzo haya hata kwa viongozi wa nchi zingine za Afrika. Ushirikiano wa karibu na taasisi na wataalam barani Afrika na hata kimataifa umeshaanza, na taasisi ya uongozi imekwisha andaa mikutano kuhusu sera zinazogusa eneo pana zaidi ya Afrika. Taasisi ya uongozi pia ina makubaliano na wadau na taasisi mbalimbali za kimataifa. Kwa mtazamo wa siku zijazo, taasisi ya uongozi kama sehemu ya serikali itaendelea na kazi yake ya kuhakikisha kuwa viongozi wa sekta zote wanapata msaada wanaohitaji ili kujenga jamii ya Tanzania inayonufaisha wananchi wote.